Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi si mwingine ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja huwa tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Basi kama wewe ni mgeni, ninaomba uweze kusubscribe channel yangu hapo. Basi gonga kengele maneno mekundu, utakuwa umeweza kuungana na mimi. Pia unaweza ukanipigia katika namba yangu ya simu alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90. Hizo ni namba zangu za simu, zinapatikana WhatsApp, zinapatikana Imo pia. Au pia unaweza ukanipigia namba nyingine alama ya kujumlisha 2556 657 86 14 28. Pia unaweza ukanipigia namba ya Kenya alama ya kujumlisha 254 71794 9696 06, alama ya kujumlisha 254717979806, Safaricom, namba ya Kenya, ya nchini Kenya. Basi moja kwa moja tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyangu na masomo yangu, na leo hii tunakutana katika ofisi yangu au katika kilinge changu. Basi hii ni mojawapo ya kilinge changu. Basi leo nimependa niweze kukuunganisha ili uweze kuona ninapofanyia kazi zangu, shughuli zangu ninazifanyia katika sehemu ya namna hii. Basi sehemu zangu hizi huwa kuna viumbe mbalimbali na pia huwa kuna mambo mbalimbali, kuna baadhi ya dawa, kuna vitu vingi hapa mtazamaji na msikilizaji. Basi wewe kinachotakiwa kufanya ni kuendelea kunifuatilia na kujifunzia masomo mbalimbali. Basi nawashukuru sana mnaonifuatilia na kujifunza masomo yangu na vipindi vyangu ninavyokuwa ninawaleteeni kila kukicha hapa YouTube. Basi tunaungana. Basi leo nimependa nishazungumzia masuala ya pesa, nishazungumzia masuala ya dola, ulo na vitu mbalimbali nimevizungumzia sana katika vipindi vyangu mbalimbali. Basi leo ninachopenda ni namna gani pia ya kuweza kukufundisheni na kuwafundisheni namna gani ya kuweza kutumia pesa nilizozungumzia. Zina kazi nyingi sana. Najua hakuna mtu asiyependa pesa. Ushanielewa? Kila mtu anapenda. Lakini mimi ninapenda kuwafundisha njia zipi za kufanya ukapata pesa kwa manufaa ya kazi yako au kwa shida zako. Ushanielewa? Lakini mimi nataka nikufundishe ni namna gani kwanza ya kusafisha mwili wako ili ukapate kile unachokitaka. Kitu cha kwanza, tafuta sufuria jeupe au dishi mpya. Kitu cha pili, tafuta kitenge kipya au shuka mpya nyeupe. Basi kama unapenda dawa nzuri, ni bora ukachimbe kuliko kununua. Hizi za kununua mimi huwa siziamini. Ndio maana huwa nasema wanachanganya na baadhi ya vitu vingine. Ndio maana unaweza ukafundishwa dawa ukaenda ukafanya usione matokeo mazuri, ukaona matokeo mabaya. Sasa ndio maana mimi ninapenda ukaende ukanunue mwenyewe ili ukajitengenezee mwenyewe. Nenda uliza mti muosha fedha kachume. Huo mti wa muosha fedha utachuma matawi yake vizuri, utaenda utautwanga, utatia kwenye dishi lako vizuri, au utauchemsha. Tumia mti huo kuoga ndani ya siku 7 na maziwa fresh, ukinuia kuondosha mikosi, nuksi, balaa. Basi nuksi zitakuondoka na balaa zitakuondoka. Pia mti huo kwa wanamama, kwa wanadada wenye matatizo ya hedhi, umepigwa uchawi. Unajua kuna njia za kupiga uchawi au jini, ukawa wewe unatoka tu uchafu, unatoka period inaendelea kutoka bila kujua. Unaweza ukatupiwa jini au ukatupiwa uchawi. Sasa unafanya namna gani?
Chukua muosha fedha huo huo. Sasa uminyeminye uwe laini, kama una pampa, hebu weka unga wake au wenyewe jipa, weka sehemu yako ile asili. Ikienda muda tena unabadilisha unaweka, hali hiyo itapotea, utakaa sawa sawa. Muosha fedha pia unaongeza nguvu za kiume kama ulikuwa hujui, ukitumiwa na maziwa fresh. Pia muosha fedha huo kwa wanafunzi vichwa vigumu havielewi, nataka mtoto wako apate akili, mwambie atumie kunywa muosha fedha kwa maziwa, basi inamjengea akili yake kuwa na kumbukumbu. Pia muosha fedha huo huo unatumika kumuita mtu nyumbani, kumrejesha. Maajabu ya muosha fedha zinatumika kumrejesha mtu nyumbani. Muosha fedha unatumika kwenye masuala ya machimbo ya dhahabu. Unataka kupata dhahabu, basi muosha fedha pia unatumika kwa masuala ya machimbo ya dhahabu, kuosha. Ndio maana ukaitwa muosha fedha. Muosha fedha unatumika kwa masuala ya fedha, kuoshea fedha zako, kuzimwagilizia ule muosha, dawa hiyo ukinuia mambo yako unavyotaka yaende, basi ni mzuri pia. Inawapa siri nyingi, mti huo una maajabu mengi. Muosha fedha unatoa uchawi mwilini. Muosha fedha, yule mama anaenda kujifungua, kondo lile likawa limeng'ang'ania, basi nenda kauchume muosha fedha kwa ajili ya kuondosha kondo la huyo. Basi atakaye uchuma anatakiwa awe amechuma, yuko safi, anachumia mdomo matawi matatu, basi kwa ajili yule anayetakiwa kondo litoke, basi wampe anywe, basi kondo lake litatoka vizuri. Hayo ni maajabu ya muosha fedha. Muosha fedha pia unatumika kuchanja miguu ili usirogwe na mchawi au dawa yoyote ya kuvuka njiani. Hayo ni maajabu ya muosha fedha. Muosha fedha pia, muosha fedha una siri nyingi sana, lakini rizika na chache nilizowaletieni Dr. SHARiFU SHARiFU. Nina masuala mengi na elimu nyingi ambazo Mwenyezi Mungu amenijalia. Basi unaweza ukafika ofisini kwangu kwa shida, hata kama uko Ulaya, kama nilivyoeleza, natibu sehemu mbalimbali. Siku nyingine nitakuletea siri ya tiketi ya ndege, vitu vinavyopaa, tiketi za basi zinafanya nini, tiketi za ndege zinafanya nini. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kufuatilia ukurasa wangu au vocha zinafanya nini. Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza wote mnanifuatilia. Mungu awabariki. Bila tawfik. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.